Yeye ndo achague. Yaani yeye Yanga afanye uchaguzi kwa sababu anaenda kukutana na Azam mechi hizo
Mbili.
Kuna kauli inasema mtaka vyote. Sasa achague na Azam. Afungwe huku akafunge Zanzibar, au akafungwe Zanzibar afungwe huko, achague. Mtaka viwili vyote vinaondoka. Kwa hiyo anapoenda kucheza na Azam achague. Ila akitaka mfunge mechi zote anafungwa kote. Zanzibar. Asafirisha waziki, yeye ndo achague, sio sisi. Yeye ndo achague. Na akijisumu akamfunge Mwanza, alafu akafungwe Zanzibar, anaenda kukutana na Simba fainali, anakosa vyote. Kwa achague moja. Na akifungwa Zanzibar, yani aseme kwamba, yani aseme hivi, ngoja nifungwe Mwanza nikashinde Zanzibar. Atashinda Zanzibar, aachwe na TRA. Ukisimama chale, ukiinuka chale. Ukisimama chale, ukiinuka. Yani sikiliza vizuri sentence, sikiliza kwa makini na kuweka vizuri uelewe. Kauli ya wahenga inasema mtaka viwili vyote kumponyoka. Ana mechi mbili na nani? Na Azam. Kwa hiyo achague mechi moja wapo. Aseme aishinde mechi ya TRA. Yaani amfunge Azam huku. Wapi huku? Hii Mwanza. Hatotoka Zanzibar, atafungwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo na afu huku tena ataenda kukutana na Simba, hatoachwa salama. Kwa hiyo atalikosa kombe lile. Moja atalipoteza. Aseme ngoja nifungwe huku CRDB nikashinde Zanzibar, kweli atamfunga huku, ataenda kushinda wapi?
CRDB.
Zanzibar. Lakini akaa akijua hatoachwa na TRA. Hatoachwa na TRA. Mboga moto, ugali moto. Achague moja.
Yanga atakuwa mwenyewe.
Hatoachwa na TRA. Kwa hiyo ndo atafute cha kufanya. Afanyeje yani? Yaani ukisimama nchale ukiinuka nchale. Ukisimama nchale ukiinuka nchale. Ugali moto, mboga moto.
Sasa maliza na hili hapa. Chama wewe ni rafiki yako sana.
Clatous Chota Chama. Dunia, sikiliza. Dunia. Kabla swali lako sijakwambia, nakupa taarifa dunia. Ukiwa makini kama unafuatilia kombe la dunia. Kabla kombe la dunia lijaanza, kuna zile video ambazo zinaonyesha matukio makubwa duniani.
Yaliyotokea.
Kule Marekani. Lazima goli la Chama liwekwe. Nakupa hiyo kazi kuanzia leo, kafuatilie. Kule Marekani kabla kombe la dunia lijaanza kuchezwa mechi yoyote, kuna yale matukio makubwa ya kidunia, lazima goli la Chama liwekwe. Leo angalia, nani nakupa kazi kuanzia leo. Kaangalie, lazima usianze kuangalia muda wa mechi, ule muda wa warm up nini, matukio linawekwa goli la Chama. Puskas linawekwa pale, unamwona Mwamba Lusaka anapiga ile moja ambayo jana kuna mtu aliingia akavunjika kiuno. Kuna mtu aliingia jana. Yupo simtaji. Ete, ndugu yangu mtakufa. Haya jana naye nini mjomba, eti naye tayari atakageuke naye. Huu, wapi na wapi baba. Mambo yale. Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama mtu hatari. Chiba, sio mtu mzuri.
Na nilikuwa nasema hivi ni rafiki yako sana na ulikuwa unapiga kelele kipindi kile ipo Singida Black Stars, ulikuwa unatamani arejee nyumbani.
Sana kwa kweli. Nililia.
Jana ilikuwa kumbukizi yako ya kuzaliwa.
Nililia sana, nampongeza Chama kuzaliwa, nililia. Kwa sababu mimi simpendi tu Chama kama labda nampenda si kwa nini. Nampenda kwa kazi nzuri anayoifanya, ni mchezaji bora. Ya, hata ukifanya mambo mazuri nitakupenda tu, haina shida. Jitahidi, jitahidi, jitahidi. Chama, nakutakia ile ya kuzaliwa na kuandalia zawadi yako ya Maputo. Ukirudi nakupa Maputo.
Mandala kwema?
Niambie ndugu yangu.
Namshukuru Mungu.
Ya, niko vizuri tena. Afya tele, Mungu anajalia, maisha yanaendelea. What is the problem about you?
Jana kamati ya saa 72 leo imeenda haraka kidogo kwamba waamuzi waliochezesha mechi ya Simba dhidi ya Pamba Jiji, na nyie wana Simba mlalamika mkasema kwamba mwenyeji kaonewa, rasmi wamefungiwa na hawatakuwepo kwenye raundi 5 mfululizo.
Hiyo tumeona kabisa kwamba tunasema kwamba wale walikuwa wanataka wainyonge Simba, wametumwa. Umeona bwana, waamuzi wametumwa waje wainyonge Simba, na unaona kabisa kuna baadhi ya matukio yanatendewa uwanjani pale, lakini unaona kabisa waamuzi wapo kwa ajili ya kuinyonga Simba Sports Club, umeelewa? Lakini kitu ambacho kibaya labda wanashindwa kukielewa sasa hivi, hata uje na fitina gani huiwezi, yani huwezi, umeona matokeo yake wao waamuzi ndio wamekuja kupata shida.
Kwamba wamekuja kwa matokeo yao wainyonge Simba, lakini wao wamepata matatizo. Simba amepata alama 3, wao wamefungiwa mizunguko mitano. Nimeona mizunguko mitano. Sasa faida ya nani hapo? Faida ya Simba au faida kwa wao? Kwamba wao walikuja kwa ajili ya kuinyonga Simba, Simba amepata alama 3, wao wamefungiwa mizunguko mitano. Umeelewa bwana? Upande wetu tumefurahi.
Umefurahi. Na kama ingekuwa pengine tofauti, pengine Simba ubao ungesoma 1-1 pale, ungejisikiaje wewe kama?
Vibaya, nisingejisikia vizuri, ni kitu kibaya. Haiwezekani sisi tu bao 1-1 eti nini mechi iishe goli 1-1 na wale vibaya. Lakini sasa shida inakuja kitu msokijua. Simba tumejitahidi sana kuitengeneza Simba iliyo bora, umeelewa? Na tafsiri yake ni nini? Kwamba kuna game unakuja kabisa watu wamejipanga kwa ajili ya kuidropisha Simba Sports Club, lakini kwa ubora wa Simba jinsi ilivyo inakuwa never, huwezi kuidropisha kwa mtindo yoyote, utafungwa tu na Simba kwa staili yoyote. Tumeona kwamba Simba imeenda kucheza mchana, lakini imepata matokeo, imeshinda.
Yaani wanalalamika sana, wanatamani kuona Young Africans naye akipewa mechi za mchana.
Sijalalamika, nimwakumbusha kwamba kucheza mchana kila timu inapaswa icheze. Unaposema kulalamika unakosea. Ili uwe bingwa halali lazima na wewe ucheze mchana. Unajua tunapoongelea, unajua sisi Simba tumejitathmini. Sisi kweli ndio tunataka kucheza mchana. Lakini tulitaka kucheza mchana kwa sababu kwamba tunapoenda kutangaza ubingwa wa ligi kuu Simba hatujamdhulumu mtu yoyote, kwa maana sisi mchana tumecheza, jioni tumecheza, usiku tumecheza. Ligi kuu mchana hujacheza, wenzako wamecheza mchana, utakuwa umewadhulumu, ni dhuluma hiyo. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hizi timu nyingine zinacheza saa 7 mchana, zinacheza saa 8, umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapoenda kutangaza ubingwa alafu wewe mchana hujacheza, umecheza tu saa 10 na usiku saa 2, inakuwa sio ubingwa halali, umewadhulumu wenzako kwa sababu anacheza mchana. Ni changamoto kubwa sana kucheza mchana, na ndio maana sisi Simba tulitaka tucheze mchana. Tukichukua ubingwa wa ligi kuu tumechukua ubingwa bila kumdhulumu mtu, kwamba anaposimama na wewe na Mbeya City nakwambia Mbeya City nimechukua ubingwa lakini na mimi mchana nimecheza. Mtibwa nimechukua ubingwa na mimi mchana nimecheza. Lakini leo hii unapoenda kuchukua ubingwa, Mtibwa anaweza akakuvimbia kwamba umechukua ubingwa lakini hujawahi kucheza mchana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana nimewakumbusha bodi ya ligi, kuna haja au kuna ulazima Yanga kacheze saa 7 mchana. Yaani ni lazima. Na kama Yanga hatocheza saa 7 mchana, ikitokea Yanga kachukua ubingwa unakuwa sio ubingwa. Yaani unakuwa sio ubingwa, wamedhulumu, dhuluma. Sasa wewe haya, nikuulize swali. Napigana mimi na wewe ulingoni, au sio? Wewe upumziki, mimi napumzika. Alafu nikikupiga unasemaje? Tunasemaje? Ili uwe bingwa, ninachokifanya mimi nao ukifanye. Kama Mtibwa anacheza saa 7 nawe ucheze. Kama Namungo anacheza saa 7 nawe ufanye nini? Ucheze. Ndio tukuamini kweli wewe bingwa. Sasa wewe bingwa kwa kila siku unakaza kucheza saa 2 tu, unakaza kucheza saa 10. Saa 2 tu, saa 10, hata siku moja hujacheza mchana. Una ubingwa gani? Huo sio ubingwa, ni batili. Yaani tunaukataa. Na Yanga kama hatocheza mchana, hata kama ikitokea Yanga akichukua bingwa tunakataa, sio ubingwa. Tunaandamana nchi nzima, sio ubingwa. Hawezi ubingwa hivyo. La, ubingwa anachofanya mwenzako naye ufanye. Yeah.
Kauli ya Ahmed Ally ya kila mtu ashinde mechi zake, pengine hii huwezi kuona kwamba inakwenda kwa faida ya Young Africans, kwa maana sasa hivi amewapita kwa pointi 2.
Hamna kauli ya kusema kila mtu ashinde mechi zake. Kauli ni moja tu. Simba ashinde, Yanga afungwe. Hakuna kauli ya kila mtu ashinde mechi zake. Yaani Simba ashinde, Yanga afungwe. Hiyo kauli kila mtu ashinde tunafuta, hakuna. Kama msemaji kaongea hivyo kakosea, tunafuta. Yaani kusema kila mtu ashinde mechi zake. Haya Simba ashinde, haya Simba ashinde, Yanga ashinde, wale ndio kwa bingwa.
Yanga bingwa.
Sasa hatutaki, hakuna kauli hiyo kila mtu ashinde. Kauli ni moja tu. Simba ashinde, Yanga afungwe. Na kufungwa kwa Yanga sio hiari, ni lazima Yanga yaani sio maombi, sio hiari, sio atakao, lazima. Yaani Yanga kufungwa ni lazima. Taka sitaki, akubali akatae, kufungwa ni lazima. Nchi, serikali, dunia inataka Simba kawe bingwa. Kwa hiyo Simba awe bingwa lazima Yanga afungwe. Yaani lazima.
Kwenye mechi.
Yaani kule duniani kwenyewe wanataka Simba awe bingwa. Kule nini? Kule Marekani kwenye kombe la dunia. Kila siku anatabiri Simba awe bingwa. Dunia yote inataka Simba awe bingwa. Nchi inataka Simba awe bingwa. Alafu uje ubishe, lazima Yanga afungwe mchezo katika michezo mitatu, lazima mchezo mmoja afungwe. Sasa achague. Atoe sare michezo miwili au afungwe mchezo mmoja. Yeye ndo achague. Sisi tunachotaka Simba awe bingwa ligi kuu. Lazima, sio maombi haya.
Mchezo uliosalia dhidi ya Simba, unaona Simba mnyama akipoteza pengine
Simba hawezi kupoteza. Nishakwambia, nimekufafanulia mwanzo kwamba hata ufanye mbinu gani Simba hawezi kupoteza kwa sababu Simba, narudia, nisikize maneno yangu.
Singida ambaye sasa hivi amewaka.
Simba hata utengeneze fitina gani, Simba ni vigumu kupoteza mchezo kwa sababu ndio timu yenye safu kubwa na bora ya ushambuliaji. Tukihitaji kutaka matokeo sisi, hata utujie na fitina gani, utajizuru wewe tu. Useme hata uidhamini timu ulipie ndege si nini, utaliwa hela zako, Simba anachukua alama tatu. Yaani ni tahadhari tu. Kama una mpango si uchukue timu kaihudumie Simba ifungwe, hela yako italiwa. Yaani sasa hapo mfuate mwanamke umpe hela afu mpate. Ndio anachokifanya. Kama ilivyo kwa Pamba Jiji hivyo. Umegharamia hela wewe, alafu mpate.
Mchezaji ambaye ameondoka na hat-trick, mchezaji wa kwanza mshambuliaji.
Alicheza na nani? Alicheza na nani?
Dodoma ambaye amemfunga
Dodoma. Sasa huyo Dodoma. Kwani sisi Mbeya City Yanga alivyoenda kule alishinda, alifungwa? Alisare Yanga. Na alicheza saa 10. Sisi tumeenda kucheza na Mbeya City saa 8, tumefanya nini? Kuna Simba afu kuna timu nyingine za ligi. Sikiliza. Kuna Simba afu kuna timu nyingine za ligi kuu. Unapoizungumza Simba unahesabu namba 1 Simba, namba 2 Simba, namba 3 Simba, namba 4 Simba, namba 5 Simba, afu ndio inafuata hizo timu nyingine. Chagua wewe nyingine. Chagua wewe. Kwa ubora, nasema kwa ubora za timu za ligi ya Tanzania, useme timu bora kutoka Tanzania. Namba 1 Simba, namba 2 Simba, namba 3 Simba, 4 Simba, 5 Simba, namba 6 tafuta timu nyingine ya kuipa wewe ya ubora. Kwa hiyo Simba tunaenda kutafuta ubingwa wa ligi kuu hata utokee kijiji gani. Kwanza Simba tunapenda kama ujue. Sisi ndo tunapenda huo ugumu wanaotuweka, wanazidi kuitengeneza Simba iliyokuwa bora na imara. Na timu ambayo wanaitengeneza Simba ni Yanga. Yanga kwa mambo wanayofanya kutuwekea sisi ugumu ndo anaitengeneza Simba iliyokuwa bora hii hapa hii. Simba yenye hatari. Simba electrical, ukisikia Simba electrical football ile pale. Mambo ya transmitter hayo.
Tukizungumzia kwenye upande wa golikipa, tumeona leo msemaji Ahmed Ally amezungumza kwamba Jibri Kasali kile ambacho anakipitia sasa hivi ndani ya Simba ni kutokana na ubora alioacha Pinpin Camara. Na tetesi zinasemekana Simba inatafuta golikipa mwingine mpya. Pengine nafikiri kwa nini wasibaki na Kamara ambaye leo msemaji amethibitisha kuwa ni bora zaidi ya Jibri Kasali?
Ya, mimi niliongea juzi kama kuna utofauti wa Simba na Pinpin Camara kae chini umalize. Kama kuna mtu kaleta fedha kumchukua Pinpin Camara arudishiwe hela yake, Pinpin Camara abaki Simba. Simba tunahitaji tukafanye vizuri michuano ya kimataifa na ubora wa timu unaanzia kwa golikipa. Nikwambia hapa nikupe siri. Yanga kufanya vizuri kwao kote misimu minne, asilimia 99.9 ni Diarra. Kama tuna utofauti na Pinpin Camara tumalize, Pinpin Camara abaki Simba Sports Club. Kama kuna timu imeleta hela kumtaka Pinpin Camara turudishe hela zao. Pinpin Camara abaki Simba. Ubora wa timu unatengenezwa na golikipa uwanjani kwanza. First of all, Yanga, yani narudia, Yanga haijawahi kuwa bora hata siku hiyo moja. Ubora wa Yanga umetengenezwa na nani? Na kipa. Kwa hiyo bila yule kipa Yanga hamna timu mbovu katika hali za Tanzania kama Yanga. Ila Yanga ubora wake wote umesababishwa na nani? Na yule golikipa. Kaisefu sana Yanga. Jana yenyewe. Jana Yanga kwa anafungwa chuma 4 ujue jana. Chuma hizo 4. Diarra kafuata mashuti ya hatari hayo 4. Jana Yanga kwa anapigwa chuma hizo 4. Kwa hiyo ule ubora unaona Yanga sikachukua ubingwa misimu mingapi Diarra. Na ndio ubora wa timu unaanzia kwa nani? Sasa ukiangalia Simba, Simba tuna kikosi chenye hatari. Ila golikipa wetu ni kawaida. Ndio maana nimesema ile Simba unayoiona tukimpata golikipa mwenye hatari. Sisi saizi Simba tunaenda kuchukua ubingwa mbele ya, yani saizi Simba tunaenda kutangaza, saizi tushatangaza ubingwa. Mimi sifichi. Hii Simba umeona hii Simba jinsi ilivyokuwa hatari. Tukikuwa na golikipa mwenye hatari. Saizi Simba tunaenda kutangaza ubingwa. Sisi kuna mechi kwa tupaswi kufungwa wala kusare. Yaani kuna mechi siko hatutaki kusare kabisa kabisa, mechi hatukupaswa si kusare. Hatuwezi kuficha, ni kweli, sio tunasema tufiche. Kweli kuna ile mechi tulio tunasema na Pamba Jiji. Goli mama amepiga katikati ya uwanja. Umeona sijui ilikuwa katikati ya uwanja. Kuna makosa mengi tunayaona ameyafanya Kasali. Sio kipa mbaya, lakini kwa quality ya Simba na ubora wa Simba tunapaswa tupate golikipa mwenye hatari zaidi uwanjani ambaye anaweza kasovu baadhi ya matukio akarekebisha makosa ya mabeki. Umeelewa vizuri? Simba kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Pengine Kasali naye amefanya kwa uwezo wake, kwa maana ukizingatia amekuja dirisha dogo la usajili na amefanikiwa, sasa hivi anakimbizana na Diarra.
Sijakwambia kwamba Kasari mbaya, uelewe, ni kipa mzuri tu, ila kwa quality yetu sisi Simba na mahitaji yetu sisi Simba tunahitaji tupate kipa mzuri zaidi ya Kasari, na kipa mzuri huyo tunaona Pin Pin kama niko kipa mzuri zaidi ya Kasari. Hata tukiweka tuache ubishi pembeni, tuongelee football kwamba Pin Pin kama ni bonge la golikipa, na kuna baadhi ya makosa yanasababishwa ndani, ndio maana hata huku yani ndio maana nimekwambia ukiangalia kuna baadhi ya mechi hatukupasa siku sare. Watu mimi sipendagi kwamba eti kipa au mtu akiondoka ndo aanze kusema, ule ni unafiki. Kwamba eti mchezaji sana watu wengine. Mimi nilishai kumsema Mpanzu na nilimsifia kabla ya kumsema sana na nikamtungia divination. Baadaye alipoanza kucheza chini ya kiwango nikaanza kumwambia. Mimi naamini kitu hiko, unapoongea ukweli ndio unaenda kujenga timu, kwa sababu hawa wachezaji binadamu wanaona hizi interview. Leo hii akizungumza anagundua kosa lake liko wapi, anaenda kufanyia nini mazoezi makosa yake. Na ndio maana sisi tunaongoza kuwasema wachezaji wetu wanapokosea, ili hatuwasemi, tunawakumbusha majukumu yao, tunaambia. Unajua kuna kumsema mtu na kumwambia ukweli, two different, vitu tofauti. Kumsema mtu ndio yeah, kumwambia mtu ukweli unamwambia alipokosea, ili angalau alipokosea akajifanya nini, akajirekebisha.
Na Coastal Union kesho nusu finali, na wapinzani wanadai kwamba Coastal Union imekuwa haitoi test ya kama ambavyo Simba inakutana na timu zingine.
Napanda leo gari usiku naenda Arusha. Mimi napanda gari leo usiku kwenda kushuhudia Coast akiwa anatolewa na Simba Sports Club.
Nashangaa huko
Na leo Coast haendi tu kutolewa, anaenda kudhalilishwa kesho. Sio kutolewa, Coast anaenda kufurushwa. Coast anaenda kubebeshwa virago, vifurushi vyake anaenda kutupiwa nje. Tunaenda kumfurusha, sio kumfunga. Maana kuna kumfunga na kufurushwa. Tunaenda kumpa kisago cha mbwa mwizi, tunapiga ndo angalipa kupiga. Sisi Coast kesho tunaenda kumpiga chuma nyingi, sio goli, chuma nyingi Coast kesho. Sisi hatutaki timu ambayo anatuletea sisi dharau, kwa sababu analeta dharau, zimezidi, dharau nyingi. Kwa hiyo ukileta dharau lazima sisi tuje tukuonyeshe kwamba hii ni Simba Sports.
Na ile kauli uliozungumza kwamba Simba Yanga aiza apoteze na Azam CRDB ama akapoteze ligi kuu, ulikuwa na